Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Okay, we got baba mkubwa kwenye game ya Bongo Flava, Madee Ali. Na heshima yako bro.
Nashukuru.
Shikamoo, maana siku hizi vijana tunasema heshima yako kuivunja.
Hujambo?
Jambo kabisa.
Siku hizi nasikia waga wanadanganya sana, wanakujaga hivi alafu baadaye wakishainuka, oya bro, mambo vipi?
Amna, sio kwangu. Mimi nafuatilia sana mziki wako since I was a kid mpaka leo. Nakumbuka juzi tu nilikutana na Wasafi Festival nikamwambia bro, Acha Waongee ni moja kati ya ngoma ambayo ni ya kikubwa zaidi. Yaani mtoto hivi akikaa hawezi kuelewa mziki ambao umeuimba. Kwa nini umeamua kutwist kufanya mziki huu ambao una mentality ya ukubwa zaidi?
Nafikiri ni kati ya utaratibu ambao nimejiwekea. Nataka nifanye kila aina ya mziki ambao unasikika duniani mpaka siku ambao nitakuwa sipo kwenye ulimwengu. Napenda kuchange, napenda kubadilisha badilisha mziki wangu, na nafikiri hii ndo ambayo inanifanya naendelea kuwa na nafasi kwenye game, kwa sababu ningekuwa nafanya tu kama ambavyo nimeanza mwanzo makazi yake Mola, then nimetiririka hivyo hivyo mpaka leo, nafikiri nisingekuwa tena kwenye nafasi hii ya kuletewa mic hapa kuongea. Lakini kwa sababu ya changing zangu ambazo nazifanya kila baada ya mziki wangu, inanifanya naendelea kuwa na nafasi. So nafikiri ni kati ya utamaduni ambao naupenda, nimejiwekea na sitokuja kuacha. So ipo siku tutakuja kushangaa Madee anaimba singeli.
Babu hapa labda naisha mashauzi.
Siku yoyote, siku yoyote, time yoyote, kama ikitokea hiyo time basi takunguta.
Umemuintroduce Maarifa kwenye MMB, na Maarifa ni moja kati ya washikaji ambao mimi nawasikiliza before hata sijajua kama yuko signed under MMB, alikuwa anajisimamia huko. Lakini swali linakuja, mbona kama kazi za Gaza tena haziendi baada ya nani?
Kazi za Gaza sio kwamba haziendi. Kazi za Gaza zipo na ziko tayari, mpaka video ziko tayari. Ambacho nimekiona na nimeshakitafutia utaratibu ni namna ambavyo mimi nimejilimbikizia kazi. Madee, niko na watu wengi ambao wao wote wanataka nafasi ambayo wanabidi watoe ngoma zao. Kama unavyoona tunaendaga na mtiririko. Tulianza na Janja, Maarifa, then nikaja mimi. Basi hapa anayekuja ni Gaza baada ya mimi. Lakini sasa unakuta inabidi tupeane nguvu. Katoa wimbo Maarifa, nikisema nitoe na Gaza hapa, tutaanza sasa kubishana, mwisho wa siku tutawagombanisha wale. Kwa hiyo najaribu kumpa mtu nafasi ya kipindi kirefu. Lakini huu ni utaratibu ambao nafikiri sio rafiki sana kwa hawa wanaokuja. Kwa undergrounds kama kina Maarifa, kama kina Gaza, wanatakiwa tufanye haraka haraka ili watu wajue haraka haraka. So najaribu kuwatafutia watu ambao watakuwa wanaziarrange haraka haraka kazi zao, wanazileta kazi zao haraka haraka, tofauti na ambavyo niko mwenyewe nakuwa naelemewa na mizigo mingi.
Nikumbushe, ilikuwa mwaka 2010 au 10 na kitu hivi ulivyoachia ngoma ya Hip Hop Haiuzi. Ilikuwa 2010, si ndio?
Yes.
Nice, nzuri sana. Na unaonekana bado unaendelea kushikilia msimamo wako kwamba hip hop haiuzi, na hata baada ya tuzo za Afrima pia umeushikilia huo msimamo. Juzi jana nimeona pia umeposti Throwback Thursday ya hip hop haiuzi. Hii kitu inawaumiza sana washikaji wengine ambao wanafanya harakati za muziki wa hip hop.
No, sitaki waumie yani kabisa, na wala sitopenda kuona wanaumia. Nataka ni furahi wanakumbuka. Yani nataka wakumbuke kwamba ai bwana, mwana katukumbusha tena bwana. Kwa sababu siku zinakwenda, maisha yakiwa sio mazuri, haupati kile ambacho unakitarajia kukipata, mwisho wa siku unakuwa unamuona kila mtu mbaya. That's why najaribu kuwakumbusha baadhi ya marafiki ambao watakuwa waelewa. Wakinielewa basi inakuwa vizuri. Nafikiri toka 2010 nimefanikiwa kwa sababu hiyo ni topic imebaki miaka yote mpaka leo. Yani unakuta sehemu yoyote inaweza kaanzishwa tu kwa sababu ya ule wimbo. Na tumeona baadhi ya wasanii, baadhi ya marapa ambao nyinyi mnawaamini wamechange sasa hivi wanafanya wanaimba. Tulimsikia nani mshikaji wenu Roma ndo alikuwa anaimba lete defender lete nini si nini nini. Katoa kibao ana meremeta. So hivyo ndo vitu ambavyo mimi nilikuwa nataka kuviona washikaji zangu wasije baadaye kutuletea Watoto wao bwana nisaidie nikamlipie ada sijui nini. Hatutaki hizo mambo. Tunajaribu kuwakumbusha marafiki zangu bwana, kupoteza muda ni kosa sana, ni kosa kubwa sana ambalo litakugharimu maisha yote hapa duniani.
Maongezi yako yananiaminisha kwamba wewe hautaki wao labda wajaribu kutengeneza hip hop iende mbele. Wewe unachotaka ni kwamba watemane tu na hip hop.
Sitaki kusema watemane na hip hop, natamani kuona ule mziki wao wanaofanya katika mtindo ambao utawaingizia mapene, kwa sababu mwisho wa siku mimi mwenyewe sometimes watu wananijibu, wewe inawezekana wewe ndio hip hop yako haiuzi, lakini nikimwambia mbo nitajie basi hao ambao wewe unafikiri wanauza, atataja labda watatu wanne. Lakini tukirudi kwenye wa Bongo Flava utakuta wengi sana ambao wanafanya vizuri, wanasogea kwenye tuzo tofauti tofauti, wanasogea kwenye maisha mazuri. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba sitaki wafanye hip hop. Sijui wafanyeje. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi jibu sina. Sijui wafanyeje ili tupate ile biashara, kwa sababu huu mziki bwana, washikaji wengi ambao wanausupport ni wana wale wa kukupa tano, sio wa kukupa hela. Kwa hiyo sasa tukisema tunazidi kuwakumbatia wana wa kukupa tano kwamba mwanangu we mkali, we mkali, hii inakuwa mbaya. Mwisho wa siku mimi nitabaki nyumbani kwangu, nimerudi sasa na mwazo yule mwana aliyenipa tano, alafu kwenye mangoma yeye ana mangoma yote alafu hajanunua hata ngoma moja. Kwa hiyo hiyo inakuwa mbaya. Mimi nataka waendelee kufanya kile ambacho wao wana feel kufanya, lakini kiwe na manufaa, kiwe na hela. Hata wewe kama kazi yako unafanya kwa muda mrefu afu upati hela, basi ni lazima utafute alternative nyingine ya kutoka huko ambako upo.
Miaka 10 hiyo hiyo, I mean 2010 hiyo hiyo pia baada ya kuachia muziki hip hop hailipi, ngoma iliyofuata uliachia ngoma ambayo pia unafanya hip hop. Na nakumbuka mpaka kwenye video una act pale waandishi wanakuuliza mbona ulisema hip hop hailipi afu wewe umefanya hip hop pia. Na ni muziki ambao bado wewe unauendesha kwenye tamaduni za maisha yako, unafanya hip hop. Lakini pia msanii unayemsimamia Maarifa anafanya pure hip hop. Inakuwa bado ipo kwenye maisha yako. Watu wanajiuliza kwa nini unasema hip hop haiuzi na bado una invest pesa mingi bado kwenye hip hop.
Na
Na still pia
Na pia hiyo hiyo hip hop haiuzi ameifanya kwa mfumo.
yeah, na hiyo hiyo hip hop haiuzi pia umeifanya kwa mfumo wa hip hop.
nafikiri jibu ni hili: hakuna mziki ambao mimi naufanya nikiwa niko huru na nikiwa niko free na nikiwa najiamini kama mziki wa hip hop, kwa sababu ndo ambao nimeuanza, ndo ambao mziki ambao yani naufanya nikiwa niko najiamini, naufanya nikiwa na uhakika zaidi. Lakini hapo hapo bado pia nayafikiria na aina ya maisha yangu ambayo yako nyuma yangu, na kuna watu wananiangalia. Kwa kuna mtindo ambao mimi mwenyewe naweza nikaishi nao. Kwa mfano labda marafiki zangu kama mnavyosema Maarifa, anafanya sijui hip hop sijui nini nini. Maarifa toka ananifuata anafanya mziki wa hip hop. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kumfanya Maarifa atimize ndoto zake za kufikia kule anakotaka. Lakini siwezi kumfanya Maarifa kwa sababu tayari nimeshampenda, nimeshataka nifanye naye kazi. Sitaki kumwambia Maarifa badilisha badilisha, au Maarifa sasa hivi nataka uimbe hivi. No. Itafika time mimi nafikiri yeye mwenyewe ataona sasa natakiwa kubadilisha, kwa sababu ataona maisha ya wenzie labda ambao wanazunguka nao wanakuwa wana move, wanatoka pale ambapo yupo, wanaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima hata yeye atajaribu kufanya hivyo, kwa sababu hata mimi wakati nasema hip hop haiuzi, baada ya kama nyimbo mbili tatu nikaja nikaimba nani kamwaga pombe yangu, niliona aina ya mabadiliko ambayo yalitokea. Kwa hiyo hicho ndo nafikiri ndio kitu ambacho kinaniaminisha sana. Sitaki kumkataza mtu yoyote asifanye hip hop. Nataka tu kumwacha kila mtu akatimize ndoto yake, kwa sababu mimi sitaki kusema kwamba kwa Maarifa nataka nipate mahela au kwa Gaza nataka nipate mahela. No, nataka nipate story, historia watakapokuwa kwenye maisha yao baadaye wakiwa wanawadisia wajukuu zao, basi na mimi wani mention jina langu kwamba kuna mkaka mmoja alikuwa anaitwa Madee alinisaidia hivi hivi. Nikisema nimzuie tu fanya hivi, imba taarabu we Maarifa, nitakuwa namuonea sana.
Maarifa na ngoma yake inaitwa Legeza. Tunasema kipindi naanza waliuliza nafanya muziki gani, nikamwambia mimi nachana, wakasema kwa ajili ya nani? Nikamwambia jamii, wakaniuliza kweli utavua? Yaani ni kama vile kama alikuwa anakuandikia wewe dingi hivi.
Sio Maarifa tu, wanamuziki wengi wa hip hop ukisikiliza nyimbo zao kuanzia mwanzo mpaka mwisho lazima utakutana na mstari ambao unanigusia mimi. Yaani mimi naonekana kama vile mtu fulani katili sana kwenye yani ni mtu fulani sijui ni nani, lakini mtu fulani ambaye siwatakii mema. Lakini mimi nafikiri ni kati ya watu ambao nimewasanua Nimewafanya wengi sana wastuke, waone bwana, inawezekana hichi kinachozungumzwa ni ukweli au namna gani. Changing zilizotokea ziko nyingi sana. Nyinyi ni kati ya watu ambao mnaweza mkawa mashuhuda, kuanzia hao marapa ambao mnawajua nyinyi, ambao waliobakia ni wale ambao bado hawajakuja huku kwenye mainstream kabisa. Yani ambao wamebakia wale ni wale ambao sijui ni tuseme kina nani, lakini nafikiri wote ambao wako hapa juu wamejua nilikuwa nazungumza nini. Labda tu nikukumbushe kitu ambacho kimewakwaza sana ni namna ya lugha. Lugha ile ambayo nimejaribu kuiongelea mule, nimetumia lugha fulani vikavu sana, lugha fulani ambayo sio rafiki sana kumuelewesha mtu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio imewakwaza, lakini ningekuwa natumia lugha nzuri tu, lugha adhimu ambayo inapatikana kwenye Kiswahili fasaha, nafikiri wala kusingekuwa na shida, tungeelewana tu vizuri.
Tunafunga hizi story. Tunakurudisha, umeshawahi kufanya kazi na P Funk Majani, na ni moja kati ya tracks pia ambazo ziliendaga sana. So P Funk Majani pia yupo kwenye historia ya muziki wako, sio kesi. Kesi pia ni kwamba kwenye historia ya P Funk Majani kuna mtu anaitwa Professor Jay. Amemsaidia sana kwenye muziki. So hawa jamaa juzi walikuwa kwenye conflict baada ya Professor Jay kutweet kwamba COSOTA sijui amekosea, yeye alikuwa anatakiwa watu, COSOTA imesema amelipwa milioni 100 wakati sio kweli, pesa zilipwa kwa P Funk, P Funk aka catch up, wakaonekana kama hawana maelewano mazuri kwenye mtandao wa kijamii. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umefanya kazi na P Funk, so unajua temper, unajua nini wewe, lakini pia ni mkongwe, so take yako ni nini kwenye hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya hawa watu wawili?
Wale ni watu ambao wana mahusiano ya karibu sana. Nafikiri Professor Jay ana namba ya P Funk, P Funk ana namba pia ya Professor Jay. Kilichotokea pale nafikiri wale wote hawakukitarajia kama kitakuwa kikubwa hivyo. Kwa sababu kama wangetarajia ni kikubwa hivyo, ina maana wana namba zao, wangewasiliana wao wenyewe. Lakini ambacho nimekigundua mimi kwa uelewa wangu, nimeona Professor Jay alikuwa anajaribu kuwarekebisha wale COSOTA, wala hakuwa anadai yale mapeni ambayo tunasikia yametoka huko. Alikuwa anajaribu kuwarekebisha wale COSOTA kwamba bwana, ela mmesema mmenipa mimi, mimi sijapewa, mtafanya labda nije kuuliwa huku watu wakajua niko na milioni 100 nyumbani. Au mtafanya mimi kuna mtu ananidai ataona kumbe umepata milioni 100. Hujanilipa. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwarekebisha tu COSOTA kwa upendo tu kwamba jamani, hela mimi mjanipa, mimi mmempa P Funk, kwa hiyo rekebisheni. Sijui nini ambacho kimetokea kwa P Funk kwa haraka zaidi. Hajaipitia ile post vizuri, alichoenda kucomment sasa ndo kimefanya mpaka sisi tuyajue hayo mengine ambayo tulikuwa hatujui, kwa sababu mimi mwenyewe sijafuatilia hiyo issue kusema kwamba kuna milioni 100 ilitoka, kwa sababu hayanihusu. Lakini mpaka leo nyinyi mnaniuliza kwa sababu tumeshayajua kutokana na ile comment ambayo imeenda kuwekwa pale. Kwa hiyo mimi nafikiri wale ni marafiki walikofika, kama ile comment ya P Funk, mwisho nimeona inasema
Heshima yako kwangu ndio imefia.
heshima yako kwangu ndo imefia hapa. Ile sijapenda kuiona. Wale ni watu ambao yule mmoja ni godfather kabisa wa mziki wa Bongo Flava ambaye ni P Funk, ukizungumzia producer ambaye alikuwa na mahit mengi kwenye ma top 10, ma top 20, basi huwezi kukosa kumtaja. Kwa hiyo nitakuwa mtu mmoja ambaye niko na roho mbaya, niko na nidhamu mbaya nikisema najaribu kuongea kitu chochote cha tofauti kwake. Professor Jay amefanya sisi wengi turuhusiwe sasa kwenda ku rap, kwenda kuimba kutokana na wimbo wake ule wa Chemsha Bongo. Wengi walikuwa wanaona muziki wa Bongo Flava umeayusha. So ni watu ambao wanaheshima kwenye huu muziki. Nafikiri hivi vitu walitakiwa waviongee pembeni, wakae wamalize, then sisi wala tusivijue. Lakini kwa hili naona kama wamefanya sasa watu wengine wajue na tabia zao zingine ambazo ziko nje.
Labda pengine baada ya kukutana na ile kitu, kwa sababu kwa kauli yako unayoniambia hapa, manake kama vile haukupendezwa nayo hivi, so ulichukua simu labda kumpigia professor au nani P Funk kwamba oh bro, what's poppin'?
Bahati nzuri nilikuwa siku zote nilikuwa niko karibu na baadhi ya radio stations, kwa hiyo ambacho nilikuwa nataka kuuliza nafikiri baadhi ya watangazaji walikuwa wanauliza na nilikuwa napata jibu kama lile ambalo mimi nilikuwa nalisikia. Na mtu ambaye alikuwa amejibu alikuwa ni Professor Jay. Alisema yeye aliandika vile kwa kutaka kuwarekebisha wale COSOTA. Mwana gari si akaitupe tu rafiki yangu.
Nini? Nani yule? Yaani lazima watu na magari. Kutoka kama tasungula kwenye gari huko.
Tuendelee kwenye kile tulichokuwa tunaongea.
Mike alikuwa nikela, maana nasogelea mic hapa naona kabisa hapa tutakuwa tusikiki. Shaona bwana. Hata tulikuwa tunaongelea sasa.
Kwamba ulikuwa karibu na vyombo vya habari.
Nilikuwa nasikiliza vyombo vya habari, the way anavyojibu Professor Jay ndo vile vile ambavyo mimi pia nilikuwa nawaza. Yaani Jay alisema yeye kwamba yeye alikuwa ameposti vile kuwakumbusha tu COSOTA, sio kwamba alikuwa anadai hela. Sasa kusema kwamba kuna madeni si yeye alikuwa anadaiana, hivyo ndo vitu ambavyo tumevijua pale. Kwa hiyo nafikiri wale ni marafiki, watapata time, watakaa wenyewe, wataongea, yataisha, na mimi nitafurahi nikiwaona tena wanafanya kazi pamoja.
Janjaro yuko na Nairobi, si ndio?
Yes.
Kaachia ngoma leo, ngoma ina kwa nini, si ndio? Tunaweza tukaiongelea kwa niaba.
Ya ameachia wimbo mpya unaitwa Kwa Nini. Ule wimbo Janja amepewa na Aloname. Aloname ndo ameuandika ule wimbo, beat ametengeneza yeye Aloname. Kwa Janja kaenda pale kaimba kama ambavyo Aloname alitaka Dogo Janja aimbe. Na mimi mwenyewe nilivyosikiliza nikaupitisha nikasema yes, wimbo unamfaa Janja, kwa sababu hata wao wakati wanao composer walijua kabisa kwamba huu wimbo una sauti za Dogo Janja, wimbo unamfaa Dogo Janja. Kwa hata mimi nilivyopewa niusikilize nikasema yes, of course unamfaa Dogo Janja. Kwa ule wimbo ameutengeneza Aloname. Kwa mara ya kwanza kabisa Dogo Janja ameenda kuimba wimbo ambao umetengenezwa na mtu mwingine nje.
Juzi nilikuwa napitia interview yako nikasikia ngoma zote ambazo zili hit za Dogo Janja ulikuwa unaandika wewe. Na nimepitia pia comments nyingine kwa watu wanasema ni kama vile bora tu urudi uendelee kumwandikia kwa sababu sasa hivi kama Dogo Janja hapigi kule ambako alikuwa anapiga mwanzo wakati unaandika ngoma zake.
Sidhani kama hiyo ni sawa. Mimi naona bado yuko na nafasi ile ile. Nadhani wanachokistaajabu sasa hivi kwa sababu Janja anakuwa yuko busy sana kwa sasa, tofauti na hata alivyokuwa mwanzo. Janja kwa sasa yuko busy sana, yani Dar es Salaam mwenyewe anaweza akakaa siku mbili and then baada ya hapo akaondoka mara Rwanda, Nairobi, South Africa. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti na vile ambavyo mwanzo alikuwa yuko hapa, tunapata muda mwingi wa kufanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya kwa uangalifu. Kama hivi sasa hivi anashuka leo, anashuka saa 7 usiku, lakini saa 11 anatakiwa aondoke, anasafiri tena, anaenda Geita. Kwa hiyo anakuwa yuko busy sana. So kwa umri wake naona ule ubize kama pia una zaidi unamfanya kuna vitu vingi anakuwa anavifanya viko nje ya uwezo wake, lakini inabidi tu avifanye. Hivyo mimi naona ni kama nafasi tu ambayo yuko nayo sasa hivi, hajapata muda mzuri wa kupumzika. Akipata muda mzuri wa kupumzika basi atarudi kule ambako nyinyi mnataka awepo, lakini mimi nafikiri bado yupo kule kule.
Sawa, Kaka Madee umetuachia Acha Waongee, Dogo Janja katuachia Kwa Nini. So pengine taratibu nyingine zinazofuata kwa MMB,
Taratibu nyingine zinakuja. Taratibu inayokuja hapa sasa hivi ni Gaza, huyo ambaye umemuulizia. Nafikiri video yake tuko nayo tayari mkononi, baada ya kama wiki moja tutaileta. Baada ya Gaza atakuja tena Maarifa. Yeah.
chochote cha kumalizia?
Bwana, mimi sina kikubwa cha kumalizia. Kama kuna mtu ambaye anahisi nimemkwaza, nimemwongelea tofauti, atanisamehe tu. Mimi napenda sana mambo ya utani utani. Oh, easy au vipi? Kingine ni kushukuru tu, kusema asante. Miaka mingi sana mimi nafanya hii nafasi napata, mnanisaidia, mnanipush. Miaka mingi kiukweli napata nafasi. Zaidi ya kusema asante kwa ma presenters, DJs, bloggers wote ambao wanamsupport Madee mpaka leo, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. So nasema asante sana kwenu wote ambao mnamsupport Madee, watu wa habari, nyinyi washikaji zangu mnapiga simu mnaomba wimbo wa Madee, nawapenda sana.
Sema mambo alopita hapa na ile paso ile tubidi tumtafute bwana.
Pumbavu kweli jamaa. Si na hivi nani?
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.